Kweli
Tuliyajua.
ameona kama kuna kitu alisahau.
Dakika ya 90.
Nilimwambia angalia verse isije kafichwa na chorus. Sasa hivi
Nilijua nikamwambia msanii ingiza verse afu nije kumaliza, akajifanya oh. Haya. Bado nyimbo haijaisha. Ndo namaliza.
limetimia, chorus imeficha verse ya Faza.
Kwa kifupi, nashukuru kijana wangu ameimba, sababu nilimwambia toka kwenye samaki njoo ule kuku. Sasa tupo hapa tunakula kuku da.
Kuku wa ndoo.
Hiyo clip unaiona hapo ni ya Vanilla pamoja na Country Wizzy Gaddafi. So wapo studio wana produce ngoma yao ya pamoja, na huu wimbo ni wa Wiz. Yes, amemshirikisha Vanilla na ngoma yenyewe hapo hapo studio ndo inapikwa hapo. Lakini katika majadiliano kati ya Vanilla pamoja na Country Wizzy ni kwamba aangalie Country Wizzy chorus isije ikafichwa na verse, na kwenye chorus amesimama Vanilla. As you know, Vanilla kwenye masuala ya chorus huwa anaua kinoma noma, ndio maana Country Wizzy ameamua kumshirikisha Vanilla ili ngoma yao iweze kwenda viral kinoma noma, na Country Wizzy aka Gaddafi anazidi kufanya vizuri sana kwenye upande wa rap nchini Tanzania, hasa katika ngoma za trap anazidi kufanya vizuri sana na ameweza kuinspire vijana kibao kwenye game hii ya Bongo Flava. So Country Wizzy pia amemtoa kwa Young Lunya, amemsaidia sana Young Lunya kuweza kufika hapo alipo, na Young Lunya huwa anatoa sana respect kwa Country Wizzy kwa sababu ni mtu ambaye amemshika mkono kwa namna moja au nyingine, pia amempushi sana, ndio maana Young Lunya mpaka leo yupo pale top kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika ramani ya mziki wa Bongo Flava, basi huwezi kumkosa kumtaja Young Lunya, lakini Country Wizzy ndio mtu pekee ambaye amemfanya Young Lunya aweze kuwa na spidi hiyo ambayo unamuona leo Young Lunya anayo, na anazidi kuwakilisha vizuri katika game la Bongo Flava. Hii ngoma ya Vanilla pamoja, hii ngoma ya Country Wizzy pamoja na Vanilla inaweza ikawa ni ngoma bora ya mwaka 2024 ikitoka, kwa sababu chemistry ya hawa wawili ni noma kweli kweli, huku hip hop na huku Bongo Flava, huku mkali wa hip hop pamoja na mkali wa Bongo Flava. Tegemee kuona ngoma ambayo itakuwa na ukubwa kweli kweli hapa nchini Tanzania. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali subscribe na turn on notification. Unaweza ukashusha komenti yako sehemu ya comment section. Na mimi ni D wa KOA TV. Tafadhali tukutane next time hapa hapa KOA TV. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii, tunatumia KOA TV underscore katika mtandao wa Instagram, mtandao wa X au Twitter na mtandao wa TikTok tutapata kama KOA TV underscore.